Naam, mtazamaji, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Kajala Masanja. Bwana Kajala bwana, tunafahamu kabisa kwamba yuko na mpenzi mwingine mpya, na hili tumekuja kuligundua mara tu baada ya kuona siku ile ambao alikuwa amemwalika Mbosso Khan Mshedede, baada ya Mbosso kufanya kazi ambayo imewafurahisha watu wengi sana, hususan wanadada. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba katika EP ya Mbosso, EP yake bwana imekuwa ni moja kati ya EP ambazo zimetokea kuwavutia sana warembo wengi hapa Tanzania kutokana na mashairi ambayo Mbosso ameyaimba katika EP hiyo, lakini pia vile vile kutokana na kwamba Mbosso katika hii EP kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeenda viral to the maximum, hususan wimbo wake wa Viola bwana. Nadhani unafahamu kwamba ile segment ya bonge la dada ni moja kati ya segment ambazo zimewakosha watu wengi sana, hususan baada ya yule dansa wake kukata miuno ya kwenda, ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya iende viral to the maximum. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kutokana na mafanikio hayo wanadada hawa wakina Irene Uwoya, bila kumsahau Kajala mwenyewe, Aunty Ezekiel, Jacqueline Wolper na wengine kibao walikuwa wameungana na kumfanyia surprise party kijana Mbosso kwa kumpongeza kutokana na mafanikio ya EP yake, hususan kuna nyimbo kama vile Power ni moja kati ya nyimbo ambazo ni favorite songs kwa wadada wengi. Hivyo basi kutokana na hivyo vitu ambavyo vimetokea, moja kwa moja Mbosso alialikwa pale. Sasa hili ndio ilikuwa siku pia ambayo Kajala ndio ile ilikuwa siku ambayo tulifahamu kwamba kumbe mwanadada Kajala Masanja yuko na boyfriend mwingine, yani tayari amesha move on, yuko na mpenzi wake mwingine. Hii ni kutokana na kwamba Kajala bwana, kupitia shughuli hiyo ndo siku ambayo alikuwa amekabidhiwa na marafiki zake gari ambayo ametumiwa kutoka kwa mpenzi wake mpya, ni aina ya Land Cruiser TX. Bwana, hii ni gari ambayo Kajala amenunuliwa na mpenzi wake kama ishara ya kumwomba msamaha. Unaelewa tena, kwenye mapenzi kuna mambo ya kuombana msamaha, na moja kwa moja ikatokea swala hilo la bibie Kajala baada ya kukerana na mpenzi wake, mpenzi wake akagundua kwamba ameteleza, basi moja kwa moja ikapelekea amwombe radhi, amwombe msamaha, na hicho ndicho alichokuwa amekifanya. So Kajala ni kwamba alipewa gari na gari ile ikafahamika kwamba haijatoka kwa Harmonize, which means kwamba amepewa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo moja kwa moja ikapelekea watu kuamini kwamba Kajala bwana tayari ana mwanaume mwingine, yani yuko katika mahusiano na mtu mwingine kabisa. So hapo ndipo mambo yakawa ya moto kweli kweli, na watu wengi sana walibaki tu mdomo wazi, wengine wakawa wanamcheka Harmonize kwamba wakati yeye anapambana, analeta mambo, anafanya vitu romantic kuhakikisha kwamba kumwaminisha kwamba Kajala bado anampenda, anamuonyesha kwamba anamthamini, bado anatengeneza ngoma ambazo zinamhusu Kajala. Hususan kuna hii ngoma ambayo ni recently imetoka inayofahamika kwa jina la Best Couple. Ni wimbo ambao Harmonize alikuwa ameimba, lakini ukisikiliza tu unakuwa unaelewa kabisa kwamba wimbo ule ulikuwa unamhusu Kajala. Lakini ndio hivyo tena, ilikuwa ni disappointment kubwa sana kwa watu ambao walikuwa wanapambania penzi la Harmonize na Kajala kurudiana, na pia vile vile ilikuwa nadhani obviously ni disappointment kwa Harmonize mwenyewe, maana baada ya hiyo issue kusambaa tu tukaona Harmonize akafuta zile posters au artwork za wimbo wake wa Best Couple. Tukaona kila mtu amemunfollow mwenzie Instagram. Umeona bwana, so ikawa imefahamika hivyo kwamba Kajala yuko na bebe mpya. Sasa kitu ambacho kimehappen hivi karibuni, kuna ujumbe ambao Kajala ameuposti katika ukurasa wake wa Instagram na Snapchat, ambapo ujumbe huu unaonyesha kama vile kwa namna moja au nyingine bibie Kajala bwana hataki usumbufu. Watu wameanza kuspeculate au kuhisi kwamba inasemekana Harmonize bado anatamani kuwa karibu na Kajala, ndio maana Kajala akaamua kuweka ujumbe huu katika ukurasa wake au katika mitandao yake ya kijamii. Ujumbe ambao ameuposti Kajala unasomeka kwamba unajijua kabisa kuwa hupendwi, lakini hutaki kabisa kuamini kuwa hupendwi. Narudia, ujumbe wa Kajala unasomeka kwamba unajua kabisa kuwa hupendwi, lakini hutaki kabisa kuamini kuwa hupendwi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao unaeleza wazi kwamba kuna mtu huenda, kwa jinsi ambavyo watu walivyotafsiri kwamba kuna mtu huenda anamsumbua Kajala kwamba anampenda, lakini Kajala amejaribu kutumia ujumbe huo kwamba anajua kabisa kwamba hapendwi, lakini hataki kuamini kabisa kwamba hapendwi. Kwa hiyo huu imeonekana kama vile ni dongo kwenda kwa Konde Boy, maana mara nyingi sana Posti za Kajala nyingi huwaga zinatafsiriwa hivyo kwamba zinamuhusu Harmonize. Kwa hiyo hii pia ni moja kati ya posti ambazo zimetafsiriwa kwamba Harmonize ndiye anayepewa hizi jumbe, yani hivi vidongo anapewa Konde Boy. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa bwana, nataka nikusomee baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na ujumbe huo wa Kajala ambao obviously kuna uwezekano ukawa ni ujumbe mchungu sana kwa Harmonize. Kwa mtu kwamba bwana, nani tena huyu aliyetumiwa huu ujumbe na Kajala leo? Kwa mtu kwamba bwana, mambo hayo, mambo yamekuwa moto kweli kweli. Kwa mtu kwamba bwana, huu ndio ujumbe kutoka kwenye Snapchat ya mwanadada Kajala Masanja. Haya sasa, nataka nikusomee comment za wadau, mashabiki wamekuja kuzungumza nini kufuatia kwa ujumbe ambao Kajala ameuandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat, ambapo watu bwana wamepita nayo hiyo na wamekuja kusambaza huku Instagram. Kwa mfano hapa Mr Mwanya amekuja hapa akaandika kwamba bwana, ukibaguliwa kiukweli unateseka. Kwa mtu hapa amekuja amecomment sasa kwamba bwana, anajua kwamba hapendwi lakini hataki kukumbushwa kuwa hapendwi. Kuna mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. Ukiachana na huyo, huyo hapa anaitwa Nundu Paul Junior anasema kwamba bwana, kesho atatunga nyimbo mwenetu mtaiona. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, ila mapenzi ni vituko. Kwa mtu kwamba bwana, mzee Kikala hatakiwi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, Zuchu king'ang'a kwa Simba, Tembo ni king'ang'a kwa Kajala, hawa wasichekane. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, kaka Konde hakuna kumwacha huyo mpaka akutoe roho. Kuna mtu amekuja kumshauri hivyo kwamba Konde bwana asimwache Kajala mwanzo mwisho. Kwa mtu amekuja ameandika kwamba bwana Kajala sorry Rajabu, shikilia hapo hapo. Ukimpenda mtu mng'ang'anie, maana hakuna mtu wa mtu, sisi sote ni watu wa Mungu. Mambo hayo. Kuna bidada hapa anaitwa Betina amekuja kumpa ushauri kwamba ukimpenda mtu bwana mng'ang'anie, hakuna mtu wa mtu, sisi wote ni watu wa Mungu. Mambo hayo. Haya, mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, usiku mwema wa Tanzania. Kwa msema kwamba bwana, unaweza kuwa king'ang'a mahali bila kujijua jamani. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba mama sita. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, kama ulijua kwamba mimi ni mtu mbona ulikuwa mambo hayo. Mwingine anasema kwamba bwana, mwacheni Hamo, hataki kukumbushwa kuwa hapendwi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, soon tutapata hit song nyingine. Kuna mtu ameandika hivyo. So huyu ameandika hivi kutokana na kwamba Harmonize inavyosemekana ni kwamba akipitia na nyakati ngumu kwenye mapenzi huaga anatoaga ngoma kali. Umeona eh? Kwa hiyo wadau wanakuambia kwamba hivi karibuni tutapata hit song nyingine kutoka kwa Konde Boy iwapo kama anapitia wakati mgumu kwa sasa kwenye mapenzi na Kajala. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe. Hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.